Mtazamaji wa Ayoma Media, karibu tuzungumze na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza leo katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi kushuhudia mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao wakishinda Young Africans basi wanatangazwa kuwa mabingwa wa ligi ya NBC mara ya pili mfululizo. Habari yako brother?
Fresh.
Mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Chuga Boy.
Chuga Boy. Oya, nyie Wachuga mna Kiswahili chenu fulani.
Unyama.
Mnatuharibia Kiswahili chetu bana.
Hamna.
Tuambie namna ambavyo leo umejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wako. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza kabisa sio mchezo rahisi kama watu wengi wanavyodhania. Ukizingatia Dodoma Jiji wanatafuta kujinasua kushuka daraja na Yanga nao wanataka kushinda game ili watangaze ubingwa. Yote kwa yote, timu iliyojiandaa vizuri itapata matokeo na tunaamini kwamba leo hakuna kutuzuia.
Dodoma jana bana, afisa habari wao walisema kwamba hawataki Young Africans watangaze ubingwa kwenye mechi yao. Yaani hawataki kabisa.
Quality ndio itakayoamua. Yule, yani unajua kila mtu anasema, anaruhusiwa kusema kila anachojisikia, lakini quality ndio itaamua. First half tu shughuli inakuwa imemalizika.
Na wananchi mko tayari leo kushangilia hapa?
Ndio maana unaona sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 7.
Ndio maana unaona muda kama huu tayari tumeshafika na game ni saa 10. Tunatamani hata ingekuwa sasa hivi ili shughuli iwe mapema mapema
Nataka shughuli ya mapema.
kabisa.
Hali ya hewa vipi uyofika kama pengine shughuli ikaharibika?
Haiwezi ndogo tu hii, na itakuwa ni vizuri kwa sababu game yenyewe inachezwa saa 10 na wachezaji nao ni watu, jua litapungua. Kwa hiyo tunaweza tukacelebrate mapema tu na hali ya hewa yenyewe inaturuhusu.
Unazungumzia pengine mchezo huu mbali na ugumu, pengine mtapata burudani ile ambayo mmeizoea kama wananchi.
Mechi ni ngumu kwa ukiacha tu masuala ya kwamba Dodoma wanataka kujinasua. Unajua Azamu wamethaminisha sana ligi kwa sababu kuna kila nafasi kibunda kinaongezeka. Umeona kuchukua ubingwa misimu miwili mfululizo wakati Azamu wameongeza kibunda sio kitu ya mchezo, kwa sababu timu nyingi zinajiweza kiuchumi. Hata ukisema labda kuna ile kipindi ya nyuma wakati wenzetu wanachukua mambo ya hii ilikopo ni mingi. Sasa hivi timu nyingi zinajiweza. Umeona? Kwa hiyo quality ndio inasababisha Yanga wawepo hapo walipofika. Hakuna masuala ya kibunda kwamba Yanga ituseme watatoa hivi, kwa sababu ukiangalia hata timu inayoteremka, timu ya mwisho wale Ruvu Shooting walioteremka wale wenyewe tayari wale wana kibunda chao, wana kibunda chao. Umeona? Kwa hiyo ili uwe bingwa lazima unatakiwa ufunge timu, yani ushinde zaidi ya 60% za mechi zote kwenye ligi, na Yanga wamethibitisha hilo. Umeona? Kwa hiyo yani hao machalie, hao ni machalie, ndio maana wako hapo walipo.
Dodoma ni machali.
Hao ni machalie. Hao machalie hizi toboa.
Ngapi leo?
Tukiwakosa kosa tatu, yani tumewakosa kosa.
Mkiwakosa tatu.
Tukiwakosa kosa tatu.
Sasa basi Mpemba naye aje atie neno. Kaka kwa mbali sana Mpemba, hebu sogea hapa tukusikie kidogo. Chali yako kashazungumza hapa mchezo wa leo. Mambo vipi Mpemba?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Leo ngapi leo?
Leo tumewakosa kosa tatu.
Chali ya chuo akasema tatu, na unasema tatu.
Yaani tumewakosa sana ni tatu. Ila wanaweza wakachezea zaidi ya tatu.
Mmetoka nazo nyumbani za tatu tatu nini?
Ya hizo wanakuja nazo wananchi. Wanakuja nazo wananchi na sisi tuko kwa ajili ya kuwapa support.
Kuja nazo wananchi. Unakuwa mchezo mgumu leo pengine ukitazama.
Mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu kabisa. Ila sisi kama wananchi tupo kwa ajili ya kuipa support timu yetu kufika pale wanapohitaji.
Unafahamu mkishinda hapa basi mnatangazwa kuwa mabingwa tena. Unatamani itokee historia hii ukiwepo Chamazi?
Tupo hapa kwa ajili ya kuona kila kitu ambacho kimeandaliwa na timu yetu.
Ali Kamwe alisema kila mtu aje na mwenza wake. Mbona nyinyi mmekuja peke yenu peke yenu? Wako wapi?
Sisi si machali mpaka tu
Mpaka tu wakubwa. Mpaka tu wakubwa.
Wewe unalikataa mpaka mwako.
Mpaka tu wakubwa.
Kwani sasa hivi bado?
Bado bado bana. Unajua mambo yameshakuwa mengi. Masuala ya kuja kutafuta mwenza mwenza haya.
Ali kasema kila mtu aje na mpenzi wake, amemshika mkono leo.
Mpenzi wangu mwananchi. Mpenzi wangu.
Mpenzi wako ni jezi.
Mpenzi wangu
Na wewe?
Si mpenzi wetu ni jezi yetu basi.
Jezi zenu za Young Africans.
Sisi jezi yetu ni timu yetu basi.
chama letu.
Unawaambiaje mashabiki pengine ambao bado hawajafika hapa?
Waendelee kujitokeza tuje tutimize wajibu wetu, masuala mengine tuwaachie wachezaji. Waje kwa wingi popote walipo, yani wajitokeze kwa sababu wasio na wasiwasi wowote. Unajua duniani Huenda si ndo mashabiki wenye furaha zaidi kuliko mashabiki wowote wale duniani.
Ah, bana. Kweli duniani.
Duniani si ndo mashabiki tunaoongoza kuwa na furaha. Na watu wote hata kwenye nchi wanajua shughuli ilishaisha. Ndio maana hata kama uliangalia game ya jana, baada ya kocha wao kushinda alianza kupasha kwa ajili ya msimu ujao, anajua kabisa msimu huu chake hana.
Kocha anapasha.
Kocha amepasha, kocha anajua. Kocha ameona apashe kwa ajili ya msimu ujao. Hii shughuli ilishaisha, mbona mapema wenyewe wanaelewa.
Basi niwashukuru sana ndugu.
Haina kwere.